Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Yes, bana, it is another beautiful day, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Niaje niaje, lakini yes, uko naitizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunaku update kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Yes, kama ndo unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then atokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze tu. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuku update, kukupa stories zote kali ambazo zina bang ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ni luksa kuwashtua shikaji, kuwashtua wana, kuwashtua raia wote ambao wanawishi na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV, wasipitwe kabisa. Oi, bana, leo nimesogezewa story ambayo inamhusu video vixen almaarufu kwa jina la Nai Official, ambaye pia ni mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia CentroZone all the way kutokea Dodoma, Majengo Sokoni. Majengo Sokoni. Yes, lakini pia na mwanadada LINA SANGA ambaye pia tunafahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya poa sana katika upande wa wanawake. Unajua zile, yes, tuliona performance yake pale Iringa, the way ambavyo aliperform show moja ya kibabe sana, the way ambavyo mashabiki walimpokea. Unajua zile, yes, ni kwamba Lina bado anakubalika. Unajua zile, yes. Sasa point ya msingi tu ni kwamba ungana na mimi sasa mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya LINA SANGA pamoja na Official Nai. Unajua zile Nai Official ambaye pia ni video vixen na ni mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava. Yes. Eti kwani kuwazima nguo ni dhambi? Ama kuvaa nguo za kufanana ni dhambi? Oi, ungana na mimi wewe. Yes, bana, video vixen maarufu na mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia CentroZone. Yes, Nai au maarufu kama Nai Official amefunguka tuhuma za kumwazima nguo msanii mwingine wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia LINA SANGA. Yes, bana, Nai amewatolea povu zito mashabiki walioanzisha taarifa hizo za uongo na kuwataka wafunge midomo yao kwani hawajui wanachokiongelea, kwa yeye sio mtu wa kuwazima nguo. Yes, bana, kwenye mahojiano aliyofanya na Global Publishers, naye alisema hawezi kuwazima nguo kwa mtu yoyote, kwani ni bora arudie nguo lakini sio kuwazima. Kilichotokea kwake na Lina ni kwamba nguo zimefanana, ila kila mtu amenunua kwa wakati wake. Unajua zile, na ndio maana alifanya utani kwa kumshukuru Lina mtandaoni kwa kumpa gauni kwa sababu yamefanana, ila watu wakadhani ni kweli amemwazima. Yes bana, Nai akaendelea kwa kusema kwamba hizo ni dharau. Sasa ina maana kwamba ndio nimefulia kiasi hicho mpaka nishindwe kununua gauni. Nilijua tu watu wataongea, ndio maana nilifanya makusudi kumshukuru Lina kama amenipa, ila nilifanya utani kwa sababu magauni yamefanana. Yeye la kwake alivaa kwenye show ya Iringa na mimi la kwangu nilivaa kwenye birthday ya Wolper. Sasa kama kiwanda akinatoa nguo moja, watu wanataka tufanyeje? Yes bana, Nai akawa amemaliza kiivo, unajua zile. Yes bana, kwa maelezo hayo nahisi Nai ni kweli naye alinunua gauni ama ni kweli aliyemwazima Lina? Yes bana, mimi sio msemaji kwa hilo. When I let me sign out next time. Bye bye.